Wakazi wa kijiji cha Mbogo kilichopo Pongwe mkoani Tanga wamelia kubomolewa kwa makazi yao na kuondolewa kwa nguvu katika eneo hilo wanalodai kuanza kuishi tangu mwanzoni mwa miaka 1980 kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kumpisha mwekezaji aliyemilikishwa eneo hilo. Global TV imefunga safari mpaka katika kijiji hicho na kushuhudia nyumba zilizobomolewa na kuzungumza na waliokuwa wakazi wa eneo hilo ambao wametoa kilio chao wakimwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati sakata hilo na kuwasaidia.
Naitwa Abdallah Kindamba. Mimi huku wazee wetu walikuja huku mwaka 84 ndio walipewa haya maeneo.
Sauti.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo wakawa wameendeleza maeneo kwa sababu walikuta msitu kabisa, sio kama hivi tunavyoona. Kwa hiyo baada ya kufanya shughuli zote hizo na sisi tukiwa tunawasaidia mpaka sasa tumeendelea mpaka mwaka 2017 tukaanza kupata taarifa kwamba sisi tunatakiwa tuondoke, eneo ni la mwekezaji. Sawa, atukubisha 2019 tarehe 20 mwezi wa 12 wakaja wakatufanyia tathmini. Wakatufanyia tathmini, lakini baada ya hapo malipo hakuna. Wamekuja kuvunja bila ya notisi, wametuvunjia makazi yetu, umenielewa? Kwa hiyo mpaka dakika hii maisha yetu yashakuwa yameharibiwa kiasi cha kutosha. Kikubwa sisi tunachohitaji, kwa sababu swala hili viongozi wa mkoa, wa wilaya wote hawatupi ushirikiano. Na hapa tunazungumza, lakini tuna dokumenti ambazo kwamba tulishaandika barua huko kote huko. Na nafikiri hizo nazo tunaweza tukawapatia hili na nyinyi muende mkawaulize hivi kuna tatizo gani, kwa sababu kama ni mwekezaji sawa, lakini je, mwekezaji alivyonunua hapa na sisi nani wa kwanza eneo hili? Sasa kama itakuwa mwekezaji kanunua labda kabla ya 84, basi atakuwa yeye ndo ana haki, lakini kama yeye kaja nyuma ya 84, sisi tuna haki.
Tunaomba msaada kwa sababu toka wamekuja kutubomolea, wanabomoa nyumba na kuchoma moto. Mashamba ya kulima wamezuia. Kama hivyo mnaona mazao, mapapai yote, hiyo mipapai haikuwa hivyo, kima. Miogo yote nguruwe kishamaliza hiyo. Wakati ilikuwa imefunga. Mpaka huko bondeni, miwa hamna. Iliyobaki ni mikorosho, miembe, mibazi na mipesheni kama hii, iko miti mingi tu. Lakini mazao yale ya chakula yote yameshaharibiwa na nguruwe. Sasa hivi watoto wanahitaji chakula, sisi wenyewe tunahitaji kula. Mashamba ndio haya tumeacha, yani wanyama wanachezea tu. Na ukionekana huku askari wake wanakukamata. Na ukifika hapo kituoni hautakiwi maelezo. Unakwenda miezi 3 kwanza. Wameshafungwa wengi tunao. Sasa tunachoomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisikie hili tunalo kilio chetu hiki ambacho tunamlilia hii leo. Vijana watoto hawaendi shule mpaka wachekechea.
Naitwa Mariamu Twaha, mkazi wa Mbogo, Tanga. Tumevunjiwa siku ya Ijumaa tarehe 30 na watu wamepigwa, vyombo vimevunjwa vunjwa humo ndani. Tena yule mwanadada akija anafanya kucheka, anatingisha mguu. Watu wakikuta una maji wanachukua wale watu wanawamwagia, wanaokusaidia hata kubeba vyombo. Wamewapiga sana watu, mpaka kuna mama pia mjamzito pia wamempiga. Tena ukisema kitu anakuambia sasa nataka tukusaidie ili iweje? Ondokeni hapa. Ukisema tu lolote askari anakupiga. Mimi nilikuwa nimembeba mtoto mgongoni, askari akaniambia hivi, mama ushawahi kupigwa mpaka utafuniwe maji wewe? Nikamwambiaje, katika dunia hii hakuna binadamu anayemweza mwenzie zaidi ya Mwenyezi Mungu. Samweni lolote mnalotaka. Lakini kwa kweli unyanyasaji ni mkubwa sana. Mama Samia, tuomba utusaidie kama rais wetu, kama mama yetu, utuangalie kwa jicho jingine sisi wanao, kwa sababu twateseka sana.
Kwa jina mimi naitwa Hamida Nguzo. Nimevunjiwa nyumba yangu hapa tarehe 30. Yaani hapo ndani mimi sikujaliwa kutoa kitu chochote. Magodoro yangu yote, vitanda, kila kitu vyote. Tena mimi nimekuta kila kitu hamna. Wametoa, wamechoma moto, na wakati wao walivyokuwa wamekuja na mabomu ya nini ya maji haya. Wameturushia. Hawataki hata ukisikia chochote. Ukitoa godoro wanatoka hapo nje, wanachukua kibiriti wanachoma moto. Kwa hiyo sisi hatukutoa kitu chochote, hakuna aliyebahatisha kutoa kitu chochote.
Kila kitu hamna, nyumba yote zimevunjwa na vitu hatukuwahi kutoa, na mpaka sasa hivi tunahangaika, mahali pa kukaa hatuna, tunahangaika huku na huku, hapa kulima hatuna, vitu vyetu vimekatwa katwa, migomba, mihogo, kila kitu, mikorosho, minazi, vyote vimekatwa katwa. Na ukionekana katika eneo hili unasimamishwa na unaambiwa ondoka. Yule mdada anasema kwamba mimi Tanga yote nimeitia kwa pani, hakuna mtu yote naogopa. Kama mnaogopa ninyi mnaogopa, mimi siogopi serikali. Tanga yote nimeitia kwenye kwapa.
Baada ya kusikia kilio cha wananchi hao, Global TV imewatafuta viongozi wa eneo hilo akiwemo mwenyekiti wa serikali ya mtaa na diwani wa kata ya Maweni ambaye pia ni naibu meya wa jiji la Tanga, ambao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Andrea Clever Muhile, mwenyekiti wa mtaa wa Saruji ambao uko ndani ya kata Maweni jiji la Tanga. Kuhusu mgogoro, ninavyofahamu kwa kifupi tu, mgogoro kwa hivi sasa ulishaisha, kwamba hakuna mgogoro pale sasa hivi, na mpaka unafika hatua ya kuisha ni ulichukua takribani naweza kusema ni miaka karibuni miwili au mitatu, lakini tunashukuru kwa uongozi kwa mkoa wa wilaya kushirikiana mpaka kufika kutatua ule mgogoro. Kiukweli mgogoro ulivyokuwa kwamba mimi nimezaliwa pale, ninaufahamu mgogoro kidogo tangu tumeanza pale. Shamba lilikuwa ni Amboni. Tangu ilipofika 96 shamba kufungwa, ndipo wananchi walipoamua kuanza kuingiza zaidi. Kabla ya 96 wakati kampuni inafanya kazi, wafanyakazi walipokuwa kwenye eneo lile walime kwa ajili ya kujipatia chakula, lakini si pa kupanda mazao ya kudumu. Ndio ilivyokuwa kwenye ile eneo. Kwa hiyo tangu 96 ilipofungwa ile shamba sasa, wananchi wakaona kama ile shamba limebaki sasa halina mwenyewe. Kwa watu walianza kuingia taratibu taratibu kuongezeka mule. Lakini ilipofika hatua sasa mwekezaji ambaye tayari alikuwa yuko kisheria, basi tulibidi tukae kwa sababu tayari wananchi walikuwa kwa wengi mule, na alipokuja kufanya maendelezo tukishirikiana na mheshimiwa diwani, ndio tulipofika mpaka kwa Lukuvi, na kwa ajili ya kutaka kwamba wale wananchi kwamba wakiondoka je, wanaondokaje pale. Ndio kikubwa ambacho kwa tukifuata, kwamba tayari kuna watu walikuwa wanaishi pale. Maana katika kwenye ile eneo kulikuwa kuna magrupu karibuni manne. Kuna watu walikuwa wanaishi pale, kuna watu ambao tunasema eneo la Mbogo, kuna watu walikuwa kama vile tunasema maarufu kwa Wasambaa, na kuna walikuwa kwenye kota za Chote, na kuna watu ambao walikuwa wanalima pale lakini anaishi barabara 15. Analima pale anakaa Sumbawanga. Kwa hiyo kuna magrupu kama hayo. Lakini sisi tulikuwa tunaangalia wale ambao walikuwa wana familia zao pale, kwamba je, watakapokuwa sasa mwekezaji anafanya shughuli zake pale, kwamba wale wananchi wanaondokaje kwa staili. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuwasaidia, lakini ilifika hatua kwamba kuna baadhi ambao walikuwa wameendelea walipewa viwanja viwili viwili na milioni 1 ambao wamefanya maendelezo, na kuna watu ambao walikuwa wanapewa kiwanja kimoja na milioni 1, na kuna watu ambao walikuwa wanapewa hela tu milioni 1,700,000, milioni 1,800,000, milioni 2, na kuna baadhi walikuwa wanapata kiwanja kimoja kimoja. Kwa huo ndio ulifika hatua ambao ni tume iliyokuwa imeundwa na mkuu wa mkoa ambao ilipita kwenye ile eneo na kujiridhisha na kufikia hatua ya maamuzi yao.
Mimi naitwa Joseph Colivas, diwani wa kata ya Maweni, lakini hapo hapo ni naibu meya wa halmashauri ya jiji la Tanga. Huo mgogoro ninaufahamu, ni mgogoro wa muda mrefu, una takribani miaka 3 au 4 kama sikosei, na sisi kama viongozi tuliwahi kusimamisha. Mkuu wa mkoa akaunda tume, tume ikafanya kazi nzuri, ikatoa mapendekezo ya tume ya mkuu wa mkoa. Wakati ule mkuu wa mkoa wa Tanga alikuwa ni ndugu yetu Mheshimiwa Martin Shigela. Ikaundwa tume, tume ikatoa mapendekezo yake kwamba ardhi ile ni mali ya mwekezaji kwa sababu ana hati ya muda mrefu na hati yake iko kihalali na iko valid, kwa hiyo ni hati ya ni mali ya mwekezaji. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akatoa maelekezo kwa sababu wale watu walivamia lile eneo wakaanza kujijengea na kujifungulia mashamba. Mkuu wa mkoa akatoa pendekezo na ushauri wa kibinadamu kwamba mwekezaji awafikirie kitu kidogo wale wakazi wa eneo lile, na mwekezaji amelitekeleza kwa takriban asilimia zaidi ya 80. Ombi hilo la mkuu wa mkoa lilikuwa ni ombi kwa sababu hati ilikuwa ni ya mwekezaji. Kwa hiyo lakini wale watu walikaa pale kwa kipindi cha kutosha. Kwa hiyo lilikuwa ni ombi la mheshimiwa mkuu Wa mkoa na mwekezaji alilitekeleza ombi hilo. Watu walipewa viwanja, wengine walipewa viwanja viwili na milioni 1, milioni 1 na laki 7, milioni 1 na laki 9, wengine walipewa kiwanja kimoja, lakini wengine walikuwa hawana kitu katika yale maeneo, kwa sababu watu wengi walikwenda kuvamia yale maeneo. Wengine walikuwa hawana kitu, waliambiwa wapishe uwekezaji katika eneo lile.
Kufuatia sakata hilo, Global TV imemtafuta mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima ili kuzungumzia sakata hilo, lakini alipotafutwa kwa mara ya kwanza aliomba aachwe kwa kuwa alikuwa ametingwa na majukumu ya kuwafanyia usaili askari, na siku nyingine alipopigiwa simu aliomba tena aachwe kwa kuwa alikuwa safarini akitokea jijini Dodoma, lakini pia jitihada bado zinaendelea za kumtafuta ili kuweza kutolea ufafanuzi zaidi juu ya suala hilo. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.